Hello guy, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako nzuri. Na kama mgeni katika chaneli ya Maya, hakikisha una subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia nikukumbushe, endapo utasubscribe utakuwa nami katika urembo kama unapenda urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Lakini kwa leo nitakuwa katika elimu maisha ambapo nitakujuza nini maana ya mdomo kucheza, iwe ni wa juu ama wa chini, lakini pia sababu za nyama za mwili wako kucheza cheza. Nadhani hii hali ilishakupata hata wewe, ama ni hali ambayo inakutokea mara kwa mara. Sasa hapa unatakiwa uwe makini niweze kukujuza hii hali inasababishwa na nini na ni kwa nini. Na wengi wamekuwa wakiniuliza kwa sababu katika video yangu nimewahi kufundisha kwamba nini maana ya jichokucheza, kutoa machozi ama kutetemeka. Na nikapata maoni kwamba nini maana ya mdomo wa juu kucheza ama wa chini kucheza cheza ama nyama za mwili kucheza. Na aliponiuliza hili swali, ilibidi sasa na mimi leo niweze kulifundisha na kuliweka wazi ili kila mtu aelewe nini maana ya mdomo wa juu kucheza ama wa chini kucheza, lakini pia nyama za mwili kucheza. Na wewe kama utakuwa una swali lolote ama una maoni yoyote, usiache kuandika hapo ili niweze kukujibu katika video yangu nyingine kuhusiana na swali lako ama maoni yako. Na tuanze kabisa na somo letu bila kupoteza wakati ama muda. Sababu za nyama za mwili kucheza ama mdomo wa juu kucheza ama wa chini zipo nyingi, lakini sababu kuu ni mbili ambapo nitazielezea na ndo hizo ambazo ninazifahamu na pia ni sababu ambazo zinapelekea kuwa na hali kama hiyo katika mwili wako. Na nikwambie tu kwamba kila binadamu huwa anapatwa na hiyo hali na huwa inatokea. Katika sababu nitakazozitaja, hicho ndicho chanzo kinachosababisha kupatwa na hali kama hiyo. Sababu kuu ni sababu ya kitaalamu, lakini sababu nyingine ya pili ni sababu ya ulimwengu wa kiroho. Sasa tukianza na sababu za kitaalamu, sababu za kitaalamu ni hali ya masozi zako, yani misuli inasinyaa na kutanuka. Na hii ni hali ya kawaida kabisa, misuli kusinyaa na kutanuka. Na misuli kusinyaa na kutanuka husababishwa na mambo mengi. Yani nyama za mwili wako zinapokuwa zinacheza cheza katika hali ya kitaalamu husababishwa na mambo mengi. Jambo la kwanza kabisa husababishwa na dawa. Dawa tunazotumia mara nyingi hutusababishia hali kama hiyo, hasa kwa wale ambao wanatumia dawa mara kwa mara. Nikimaanisha kwa wale ambao wanatumia vidonge vya pressure, kuna wale ambao wanatumia dawa za sukari, lakini kuna wale ambao wana upungufu wa kinga mwilini wanatumia vidonge kama hivyo. Hii hali hutokea mara kwa mara. Lakini kwa wale wanawake ambao mnatumia njia za uzazi wa mpango ikiwemo sindano, vidonge, pia hiyo hali hutokea mara kwa mara kwa sababu ni utumiaji wa dawa kwa wingi katika mwili wako. Na ukumbuke kwamba unalifanya hilo zoezi kila baada ya miezi mitatu, kuna wengine kila baada ya miaka mitatu, lakini dawa ipo katika mwili wako na inafanya kazi. Kwa hiyo pia kama unatumia dawa hizo, ni dhahiri kwamba unaweza ukawa na hali ya mdomo kucheza ama nyama za mwili kucheza cheza, na hii husababishwa na dawa pia. Lakini jambo lingine ni ulevi uliokithiri. Jambo lingine la kitaalamu katika afya ni ulevi uliokithiri. Kuna baadhi ya vinywaji vingine vinakuwa na kemikali ambayo husababisha hali hiyo kutokea katika mwili wako. Lakini pia uzidishaji wa ulevi, kuna baadhi ya vinywaji vingine ambavyo ni vya kilevi, ukitumia zaidi na zaidi husababisha hali hiyo katika mwili wako. Kwa mfano, ukimuona mtu ambaye anatumia kilevi aina ya gongo kwa muda mrefu sana, hupatwa na hali ya kutetemeka mikono ama mwili wake kutetemeka. Na hili lipo dhahiri kabisa kwa mtu ambaye anafahamu, atajua hapa ninazungumzia kitu gani. Hupatwa na hali ya mwili kutetemeka ama mikono yake kutetemeka. Kwa hiyo pia ulevi unaweza ukasababisha mwili wako kuwa na hali ya kutetemeka tetemeka, nyama za mwili wako kutetemeka. Lakini pia hali nyingine ni ubongo wako kuwa na mawazo mengi zaidi. Yaani ubongo wako umekuwa overthinking, yaani unafikiria zaidi na zaidi, una msongo mkali wa mawazo.
Unapokuwa na msongo mkali wa mawazo inakusababishia hali hiyo katika mwili wako. Yaani ubongo wako unakuwa na mambo mengi kiasi cha kwamba umezidiwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo unapokuwa na msongo wa mawazo sana, unaweza ukapata hali kama hiyo katika misuli yako, katika mwili wako. Kwa hiyo utapatwa na hali ya kutetemeka nyama za mwili wako. Kwa hiyo pia hali hiyo ni mojawapo ya kuonyesha kwamba katika kitaalamu haupo sawa. Lakini jambo lingine ni afya yako kutokuwa sawa. Afya yako kutokuwa sawa. Unapotetemeka nyama za mwili ama mdomo wako kucheza cheza, hasa hii hali inatokea katika mdomo wa juu ama wa chini, lakini pia sehemu za mwili. Unaweza ukacheza cheza sehemu ya paja, sehemu ya mgongo, sehemu yoyote ile katika mwili wako, ukawa unatetemeka, nyama za mwili zinatetemeka peke yake bila sababu maalum. Pia ni ishara ya kwamba mwili wako haupo vizuri kiafya. Kwa hiyo utajua kwamba mwili wako haupo vizuri kiafya ni hapo hapo kama nilivyosema mwanzo, pengine kutokana na matumizi makubwa ya ulevi, dawa, lakini pia kuwa na mawazo mengi. Kwa hiyo pia ni kuonyesha kwamba haupo vizuri kiafya. Lakini sasa tuje katika upande mwingine wa pili, ambapo ni sababu za kiroho ama ulimwengu wa kiroho. Tukija katika ulimwengu wa kiroho, kwa mtu anayetetemeka nyama za mwili mara kwa mara, lakini pia sehemu ya mdomo ama nyama za mwili katika mwili wake bila ya sababu, tunasema kwamba huyo mtu ana majini ama mashetwani. Ana majini wabaya katika mwili wake ama mashetwani wabaya katika mwili wake. Na mtu huyu mara nyingi anakuwa na mashetwani, tena mashetwani wale wakali kabisa ambao wanaathiri miundombinu yote katika maisha yake, ikiwemo mapenzi, kazi, biashara. Na mtu wa namna hii anakuwa na mikosi, balaa na mambo mengi ambayo yanaathiri maisha yake kwa ujumla. Lakini jambo lingine, mdomo kucheza cheza sana ni ishara ya kuashiria ugomvi. Yaani utapata kugombana na mtu ama kubishana na mtu jambo ama kusemezana na mtu kwa malumbano ama mambo mabaya. Kwa hiyo unapoona mdomo wako unacheza cheza sana, ni ishara kwamba utasemezana na mtu mambo mabaya, ama utaleta ugomvi ama unasemwa kwa jambo baya. Lakini pia mdomo wa kucheza cheza katika ulimwengu wa kiroho ama mwili kucheza cheza ni kwamba unasengenywa kwa yaliyo mabaya. Yaani unasengenywa, kuna watu wanakusengenya kwa yaliyo mabaya, aidha kwa kukupangia mabaya ama kukusengenya tabia zako. Pengine pia tabia zako ulizonazo ni mbaya, kwa hiyo wanakusengenya kupitia tabia zako. Kwa hiyo unaposengenywa kupitia tabia zako ni hivyo kwamba mwili unakuwa unakupa taarifa. Mwili wa binadamu huwa unatoa taarifa mbalimbali, ndio maana unapopita katika eneo ambalo halipo sawa, nywele huweza kusisimka, na hii yote ni taarifa. Lakini pia unapopatwa na jambo la huzuni, jicho lako linaweza likacheza la kushoto, ama jambo la heri, jicho la kulia linaweza likacheza. Kwa hiyo pia mwili wa binadamu ni kama taa ya maisha yake. Ni vile tu kwamba unaweza usifahamu kabisa, lakini unaweza ukapatwa na jambo katika mwili wako na likakuashiria ishara fulani. Lakini kwa maana nyingine ni kuhusudiwa mambo mabaya. Yaani unakaliwa vikao vya kukusemea ama kukupangia mambo mabaya, pengine na washirikina ama mahasadi wako ama watu wabaya wanaokufuatilia maisha yako. Kwa hiyo pia hiyo ni ishara ya kwamba unafuatiliwa ama unakandamizwa, yaani umebaniwa katika mambo yako, mwili wako ni mchafu haupo sawa. Kwa hiyo ndo hivyo katika hayo mambo mawili makubwa katika ulimwengu wa kitaalam, lakini pia katika ulimwengu wa kiroho, ndivyo unavyoweza kutambua katika mwili wako kwamba una shida gani. Na ndo hivyo, na nadhani yule ambaye ameuliza nitakuwa nimemjibu sahihi kabisa. Na kama utakuwa una swali lolote ama hujaelewa lolote kuhusiana na funzo langu hili, hakikisha unaandika chochote hapo. Pia nikukumbusha kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kupata mafunzo yangu mengine matamu kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia, pamoja na mahusiano. Kama unapenda kuhusiana na mapenzi pia utajifunza hapa hapa, lakini pia kama unapenda kuhusiana na tiba asili nitakufunza hapa hapa na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Muhimu tu hakikisha una subscribe. Thank you guys.